Tutamwona mkuu wa nchi kwenye kiti cha heshima cha urais tena. Si, watu si watashangilia, ni jambo jema, si ndio? Kumbe mbele za Mungu ni nini? Ni mtego. Najua hujanielewa. Mungu anakuambia hamna shida, unataka nini? Kiti. Chukua kiti. Unakaa kwenye kiti ukijua umeshinda. Sisi wa roho tunaelewa kinachotokea ni mtego. Unakaa kwenye kiti afu utaona Mungu amenionyesha katika vitu ambavyo sibunigi, ni unabii, sibahatishi. Nikiongea kitu kimekuwa. Sihitaji mtu aniambie nimeamini, hata usipoamini I'm a prophet. Yaani sihitaji mtu aseme hivi, nabii ukizungumza, hata usiposema najua, kwa sababu najua nilipotolea, sio kwenye dunia ya kawaida. So I traveled so far, I went beyond time. Nilienda nje ya muda and I saw this clearly. Mti mkubwa hautadondoka. Mti mkubwa hautadondoka, ila matawi yake yanatikiswa na mengine yatadondoka. Lengo ni nini? Mti mkubwa ukose faraja, mizizi yake itakatwakatwa, alafu mti utabaki ukiwa umeelea namna hii, alafu anguko lake litakuwa ni jepesi sana kama kusukuma mlevi namna hii. Leo utaelewa ukiwa mkubwa, si ndio? Mti unakuwa imara kwa sababu kuna nini? Kuna mizizi imeshikilia na matawi na balance vile, si ndio? Mungu ameniambia hata udondosha mti mkubwa, hata kama akiwa na kiburi kiasi gani, mti mkubwa utadondoshwa, utaachwa, lakini matawi itapukutika, alafu mizizi itakatwa, alafu siku ya kudondoka utadondoka kivyepesi sana, na kila mtu atashuhudia kwamba hili ni pigo la Mungu, wala hii sio kawaida. Everyone will see. Bado vikao vitatu, lakini Mungu alichoniambia ni kwamba kuna vikao vitakaliwa vitatu. Cha kwanza hakitakuwa na maamuzi, cha pili hakitakuwa na maamuzi, cha tatu hakitakuwa na maamuzi. Kwa sababu vyote vimekosa maamuzi, nini kinatokea sasa? Mungu atamruhusu afike anakotaka kufika, alafu hapo mbele Mungu alisaidia taifa lake. Sema amen. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza.